Zaidi ya wakazi 450,000 wa mkoa wa Dar es Salaam wanatarajia kunufaika na mradi wa maji wa ujenzi wa miundombinu ya usambazaji maji kusini mwa Dar es Salaam, Bangulo, utakaogharimu shilingi bilioni 42. Akizungumza wakati wa utiaji saini mradi huo katika kata ya Pugu Stesheni jijini Dar es Salaam, Waziri wa Maji Juma Aweso amesema utatekelezwa kwa mwaka mmoja na kampuni ya Sinohydro ya nchini China, huku akiagiza mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam DAWASA kuwaunganishia wananchi maji kwa mkopo ili kupunguza adha ya kutafuta huduma hiyo muda mrefu.
DAWASA mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri. Kuna eneo ambalo niliombe sana management mlitilie nguvu. Baadhi ya maeneo leo nilikuwa nafanya mahojiano, hasa eneo la maunganisho ya maji. Hatuna shida ya maji. Niwaombe sana mwananchi ambapo anaomba kuunganishiwa maji isizidi wiki 2, lazima aunganishiwe maji. Hii kazi DAWASA hamjawahi kushindwa kuifanya. Ninawaamini mnaweza kuifanya, na hata mwananchi ambaye anataka kuunganishiwa maji na ilhali mnajua kabisa hana hela ya kuunganishiwa maji, niwaelekeze, nendeni mkamkopeshe aweze kupata maji.
Pia Waziri Aweso amewasihi wakazi wa maeneo hayo ambayo mradi huo unatekelezwa kuwa waaminifu baada ya kupata fursa za kufanya kazi na kulinda miundombinu.
Kwa vijana ambao tunaamini ambao mtaweza kushiriki juu ya ujenzi wa mradi huu, niwaombe sana ndugu zangu, vijana wenzangu, ukiaminiwa aminika. Wakati mwingine tunashuhudia vijana wenzetu tunawapigania, lakini wanapopewa dhamana, mara leo wameiba simenti, mara wameiba sijui kifaa fulani, inakuwa haipendezi na tunafunga milango kwa vijana wengine kuendelea kuaminiwa juu ya utekelezaji wa miradi mbalimbali.
Awali, kaimu mkurugenzi mkuu wa DAWASA Kiula Kingu ameelezea namna mradi huo utakavyosaidia kutatua maji katika majimbo ya Ukonga, Segerea, Temeke na Ubungo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu wa tenki la Bangulo unatekelezwa katika awamu kubwa mbili na awamu zote mbili zinatekelezwa katika kipindi cha miezi 12 kuanzia tuliposaini mkataba leo hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa kituo cha kusukuma maji kwenda tanki la Bangulo ambacho kitajengwa eneo la Kibamba, ulazaji wa bomba la chuma lenye inchi 28, lakini pia yenye umbali wa kilomita 11.6, lakini pia itainvolve ujenzi wa kituo cha kusukuma maji ambacho kitasukuma maji moja kwa moja kupeleka kwenye tenki la Bangulo ambalo litakuwa na urefu wa kilomita ukubwa wa lita milioni 9. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapolaza bomba hii kilomita 11.6 tutaweza kutoa matoleo mengi wa wananchi wengi wa eneo la wa jimbo la uchaguzi wa Kibamba watakuwa wanapata huduma ya maji. Maanake kila bomba linapopita tutahakikisha wananchi wanapata huduma ya maji.
Diwani kata ya Pugu Stesheni Shabani Musa amesema namna wakazi wa eneo hilo wanavyokabiliwa na changamoto ya maji na mradi huo utakuwa mwarobaini, huku Ramadhani Pazi na Grace Masanja pia wakishukuru.
Mradi huu mnakuja kutia saini leo, sisi tunasema kama Ukonga mmekuja kutuinua na kuwainua mama zetu, au Mheshimiwa Rais kuwatua ndoo kichwani kina mama wa jimbo la Ukonga. Kuna asilimia kama 20 maji yalishaingia kutoka kwenye ule mradi wa kwanza ambao kata mbalimbali zilishapata maji, lakini kutokana na jiografia ya maeneo yetu yapo maeneo mengine hawajapata. Lakini kwa mpango huu uliokuja nao Mheshimiwa Waziri, sasa tunakwenda kutibu tatizo lilikuwepo kwenye jimbo la Ukonga na majimbo mengine ambayo ilikuwa ni shida kubwa ya changamoto ya maji. Nasemaje? Mheshimiwa Waziri, kwa takwimu ndogo tu kata ambazo tunazoenda kufaidika nazo, kata hii ya Pugu Station inaenda kufaidika na ujenzi huu, kata ya Gongo la Mboto inaenda kufaidika na ujenzi huu.
Ukiwa naibu waziri nilikuwa mjumbe wa bodi ya DAWASA, makamu mwenyekiti ananikumbuka.
Kwa kweli furaha tuliyokuwa nayo ni kubwa sana. Mheshimiwa Rais ameweza kuwatoa kila mama ndoo kichwani. Tulikuwa tunatumia maji ya chumvi na maji yenyewe ya shida.
Ningekuwa na mimi bado nipo na hiyo bodi inaenda kukaa, tunakwenda kupiga kura, kura yangu moja kwa moja ingeanguka kwa Kiula.
Kwa eneo la Kinyerezi mpaka uletee maji na boza ndio upate maji. Kwa kweli sasa tuna amani, tuna furaha na tunamshukuru rais wetu kwa kuweza kutuletea jambo hili.
Mheshimiwa Waziri ni msikivu sana.
Mheshimiwa Waziri, tunaelekea ukingoni mwa shughuli yetu leo, lakini sasa kwa idhini yako tutapiga picha chache tu za Za pamoja,
Kweli mradi huu tumeupokea vizuri, sababu hapo mwanzo kusema kulikuwa na adha ya maji. Kwa hiyo
Shukuru Mheshimiwa Rais kwa haya yote tunayofanyiwa katika nani.
alafu baada ya hapo tutakuwa kuaga.
Mimi naamini
Kwa hiyo tutakuwa na naomba nizisome picha hapa.
tutakuwa hatuna kinyongo na sababu kwa mfano kama Bangulo huko maji walikuwa wanapata shida sana ya maji, lakini naamini watakuwa tatizo hilo lilikuwa limeisha.
Picha tutakazokuwa nazo, ya kwanza itakuwa na High Table ikiwa pamoja na viongozi wa CCM mkoa. Picha ya pili ya High Table pamoja.
Mradi huo wa maji utahusisha ujenzi wa tanki la kuhifadhi na kusambaza maji lenye ujazo wa lita milioni 9, kituo cha kusukuma maji pamoja na ufungaji wa pampu tatu katika kituo cha maji Kibamba, na unategemewa kuzalisha mita za ujazo wa maji 23,000 kwa siku. Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.